Kubwa kuliko of course, na leo tuko na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mheshimiwa, pole na uchovu, kwa sababu ulikuwa unacheka sana. Bila shaka unaweza ukawa labda ulikuwa ni uchovu, vijana kidogo wamekutoa uchovu.
Ya, kwa ujumla sijachoka ila naondoka nikiwa na furaha kubwa sana kwa sababu nimeona vijana namna ambavyo wanatumia kipaji cha uchekeshaji kuweza kuburudisha. Na kikubwa zaidi ni kwamba uchekeshaji ni sanaa na uchekeshaji ni fasihi ambayo inatumika kufikisha ujumbe kwa jamii, lakini katika namna ambayo haichoshi na katika namna ambayo inafurahisha. Lakini ndani yake wamebeba ujumbe mkubwa sana. Kwa ukitaka kufanya analysis au kusema ukitaka kufanya uchanganuzi na uchambuzi, utakuta kwamba wamezungumza mambo mazuri ambayo yanajenga, lakini ambayo yanapatanisha na kuleta umoja kwa taifa letu.
Umekuwa ni miongoni mwa watu ambao ni kama unapenda sana burudani. Na kwa watu ambao wako da wamepata mtu sahihi kwenye sekta ya burudani. Una lolote la kuambia wasanii ambao pia labda huenda walikuwa wanaona kama hawapewi nafasi, labda huenda kwenye kupata connection mbili tatu kama hivi nimeona umeita watu wa comedy waje ofisini kwako. Vipi kuhusiana na hawa wasanii wengine waigizaji nini, nafasi hiyo itakuwa ni kipaumbele kwako pia au utaendelea pale walipoishia wengine?
Ya, kwa ujumla ni kwamba mimi nawapenda wasanii na napenda sanaa, sio tu kwamba ninaipenda kutoka labda kutoka kwenye hali ya kuzaliwa, lakini pia mimi nimesoma, kwa maana kwamba nina baadhi ya kozi ambazo zinazungumzia sanaa kama ilivyo. Kwa hiyo moja, naipenda sanaa kwa sababu ni taaluma ambayo pia ninayo, lakini mbili, naipenda sanaa kwa sababu ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikidevelop tangu udogo wangu. Sasa hapa nimekutana na hawa ambao leo wanachekesha. Ukitaka kuangalia kwa mfano Azam aliwekeza sana katika kuchakata maudhui ya michezo. Na ndio maana leo unakuta kwamba michezo Tanzania kila mmoja anapata kuiona kwa sababu ya mchango mkubwa sana wa Azam. Sasa kuna fursa kubwa sana ambayo ipo katika kuchakata maudhui ya hasa kama vichekesho na mambo mengineyo kama tambo na vitu vingine. Kwa hiyo leo au Jumanne nitakutana na hawa ambao tumeona nao leo, lakini zaidi ni kwamba napanga mpango mkubwa wa kukutana na wasanii wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Na jambo la pili, moja kitu ambacho tutakifanya, kwanza tutaanza na matembezi ya hiari, lakini jambo la pili tutafanya matembezi ya kwenda kuwatembelea wasanii wenzetu ambao wamepata matatizo katika maisha yao, wameumwa kwa muda mrefu, wamekosa mitaji. Kwa hiyo tutapanga mpango wa kuwatembelea, lakini kuwatia moyo na kuangalia namna njema kuwafufua. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza kwa kiasi kikubwa sana kwa wasanii wetu. Na jambo jingine ni kwamba amekwishaanzisha mfuko rasmi ambao unaweza kuwasaidia wasanii. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu, lakini tunaelekea katika hali ambayo itaboresha zaidi maisha ya wasanii, itaboresha umoja wa wasanii, na wa msanii itakuwa ni biashara na sio kama inavyoanza au inavyochukuliwa kwa sasa.
Vija.
Moja kati ya vitu ambavyo umevizungumza hapa ni kuhusiana na sekeseke la baadhi ya maeneo ya starehe kufungiwa. Ile kauli ambayo umeizungumza pale kwamba watu waendelee na shughuli za burudani ichukuliwe kama kauli rasmi ambayo inatoa nafasi katika maeneo yote ya burudani kuendeleza shughuli zao bila kuwepo na lile zuio ambalo lilitangazwa hapo awali.
NEMC ni taasisi ambayo inashughulikia masuala, ni regulatory authority, ni mamlaka ambayo inadhibiti masuala ya mazingira na vitu vingine vya namna hiyo. Na vitu hivi vipo kisheria. Lakini ni kwamba mkoa wa Dar es Salaam pamoja na kwamba ni mkoa, lakini pia ni jiji la kibiashara. Leo hii utaungana mimi kwamba airport haifungwi masaa 24, watu wana flow kutoka kwenye mataifa wanaingia kwenye mji wetu wa Dar es Salaam. Lakini vile vile mabasi hayalali yanaingia katika mkoa wetu kwa masaa 24. Lakini vile vile kuna shughuli zingine nyingi. Na kwa mantiki hiyo, jambo la kwanza ambalo tunalikusudia na ambalo pia Mheshimiwa Rais amelielekeza na hata kuuliza, jambo la kwanza lililoniuliza mimi Mheshimiwa Rais ni kwamba ni kwa nini Kariakoo inafungwa saa 12 au saa 1? Hilo ni jambo la kwanza kubwa sana. Lakini jambo la pili, kwa nini mwendo kasi saa 5 wanakuwa wamekushafunga? Hilo nalo amelielekeza. Kwa sasa maana yake nini? Ni kwamba mkoa na jiji la Dar es Salaam kwa upana wake linahitaji means za kiuchumi zifunguke zaidi. Na kwa mantiki hiyo, katika masuala ya starehe hatupaswi sasa kuudhibiti mkoa wa Dar es Salaam na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla wake, ili hali Tunaona kabisa kwamba kupitia hiyo watu wanaingiza vipato na kila kitu. Kikubwa mimi kama mkuu wa mkoa naahidi kutoa ushirikiano wa kiulinzi, lakini zaidi ni kwamba kufanya starehe ambazo hazitakuwa na makwazo, kwa sababu maana na tafsiri ya kelele bado ni jambo ambalo ni gumu kidogo. Adhaa ikipiga asubuhi, asiye Muislamu atasema zile ni kelele. Vyombo vya kanisani vikipiga kwa nguvu, asiye Mkristo atasema ni kelele. Miziki ya kwenye baa itaimba, mtu ambaye sio mnywa pombe atasema ni kelele. Kwa hiyo tutajikuta tunapozungumzia kelele, kuna mahala panahitaji busara kuhusu tafsiri sahihi ya kinachoitwa kelele, ili Mkristo apate haki yake, Muislamu apate haki yake, mnywa pombe apate haki yake, lakini zaidi pia na huyu asiyekuwa na imani yoyote apate haki yake. Lakini kikubwa ni kwamba Dar es Salaam huwezi kuikwepa kelele, huwezi kukwepa starehe.
Tutegemee kukuona katika matukio mengine ya burudani, kwa sababu leo tumekuona umetokea. Tutegemee kukuona pale ambapo unatokea.
Tegemeeni kuniona wakati mwingi, kwa sababu tunailenga kushirikiana na Watanzania wenzetu.
Tunashukuru sana mkuu.
Asante sana, asante sana.